Ona ya leo nani, ona ya leo nani, toka tu. Toka tu nani, ona bwana. Ukiambia uende, unaona ni kama unaonewa. Sikia. Sikia nani, sikia nani, sikia ah. Sikia tu mlio, sikia nani. Toka tu. Ona sikia, sikia tu. Sikia nani. Ukiambiwa toka uende, unaona ni kama unachezewa. Sasa ona ile uchawi nataka kufanya nani, ona hapo bwana. Vitu ni mingi nani? Vitu ya leo hii ni mingi. Ona tu, ona tu nani, ona. Ona tu, ona tu nani. Ona maragwe, ona maragwe, ona maragwe. Engonga hawezi shinda sisi raundi. Ona bwana nyanya bwana. Ona nani, ona nani nyanya bwana, vitunguu za kachumbari. Vitu ni mingi, vitu ni mingi. Ona kamia soya watoto, vitu ni mingi nani, toka tuendee nani. Ona uonga, ona uonga nani. Ah, ona kisiagi. Vitu ni mingi, vitu ni mingi. Vitu ni mingi nani? Vitu ni mingi. Sasa kwanza, ngoja kwanza tukata kata hapa vitunguu. Nikuonyeshe kweli vitu ni mingi. Vitu ni mingi, vitu ni mingi. Sikia tu, sikia tu nani, sikia hiyo. Sikia tu. Ona mboga nani? Ona mboga na mboga nani muhimu. Engonga raundi ya shindi sisi. Sisi raundi sasa ndio yeye tutampigia ngita na atakuwa akidance sisi tukiwa tunampigia ngita. Manake tumegundua siri zaidi ya Engonga ni kukula mchanganyiko wa vyakula maalum kama hivi. Ona tu bwana. Ona nani? Ona tu mboga bwana. Ona sasa tunafunika bwana. Ona sasa inanyonya moto. Ona pale nani? Sasa hapo tena nataka kuweke kitu bwana. Kitu mpaka kitu ya kurundima, nimekuambia kitu ngori. Kitu mpaka utaimba haleluya. Kitu utaimba nini? Sema haleluya. Ona bwana, ona bwana. Sikia tu. Ona tu, ona tu sasa. Ona maragwe bwana, ona nani. Ukiambia uende, unapewa recipe unaona ni kama unaonewa. Ona bwana, ona nani. Ona, ona tu, ona tu, ona tu. Ona tu sasa nachota maji. Umeona? Naona maji nimeweka hapa. Ona tu sasa nachukua tu roiko tu. Roiko tu, unaona sasa ndio hii. Na mwaya kwenye maji. Ni siri tu nakupa ya kutengeneza lishe ambayo utashinda Baltasar Engonga. Ni lishe ambayo ukipata utapendwa kazini. Kwa sababu ya nini? Bidii. Yani wewe ukipewa kandarasi uwaga unajitolea kwa roho mkunjufu, unafanya kwa bidii ya zaidi ya Engonga. Ona tu, siri ndio hii. Pana kuendea kwa madawa, utakufa na heart attack. Ukitaka kushinda mtu kama Engonga umpe kompe, fuata vipindi vya Ugaliman. Nami nitakupa siri. Natural. Umeona sasa bwana? Naona tu, ona tu. Vitu vinaiva na nini? Wapi kisu bwana? Sasa nikuonyeshe bwana, kazi hapa ya ziada. Ona bwana. Toka tu endea. Wakati tunaendelea, ona tu, ona tu bwana, ona na mimi. Ngoja ichemuke kabisa. Hapo tutaweka sembe, sembe, sembe. Wapi yeye ya kupunguza maji, maji bwana. Hapo sasa sima inakuja. Sima inakuja hapo kwa mpigo mkali. Sasa hapa kuna vitu nataka nitandase kwa heshima.
Very good. Kuja hivi kuonyeshe. Kwa hapo, wewe hapo, wewe hapo pia. Moto namna gani? Wewe hapo. Very good. Sasa hapo muendelee kunyonya. Wewe pande hiyo. Leo tunacheza na hii. Hii ndio recipe. Leo hii ndio recipe nani? Ona bwana maragwe tu nani? Ona sima. Ona mboga hapa nani, ukiambiwa toka uende unafikiri ni mchezo nani? Maona sasa? Vitu ni mingi, vitu ni mingi, nani, vitu ni mingi. Nataka sasa nyinyi hapa mnakaa hapa pembeni. Very good. Na mnofu hapa, nataka nikupatie nafasi murwa pale. Kuja kuja kabisa. Leo mumeona formula sasa, msiulize ati leo tukule nini. Ugaliman ameshawaletea formula tayari. Tayari mna formula hapa bwana. Nimekwisha letea nyinyi. Very good. Tumbukishe hapa ndani nani? Namna kwa seti. Wewe hapo. Wewe pande hii. Very good. Baba yao hapo. Chini hapo nani? Wewe nawe uma hapo. Sasa hapo nani? Hapo nani? Alafu tufanye ile kitu. Very good. Sambamba. Onga, onga, onga. Eh? Ugali ndio hii sasa nani? Yako kulia hii. Nafunika. Test the ground, eh?
Ongeza unga. Sambamba, hatutahitaji ingine tena. Hiyo iko sawa sasa. Mona ya leo eh? Very good. Wakati unga inanyonya nyonya moto naye sasa hakuna kupoteza wakati. Unaona hapa? Hapo kwa maragwe sasa. Wacha nikuonyeshe kitu. Wacha nikuonyeshe bwana. Kata hii. Upishi tu. Ona nani? Ona siri. Engonga atakuja kukushinda namna gani? Kwani we ni nani? Ni chakula. Mkuwe mkizingatia chakula naye mtaweza kuwa wazuri wenye kutenda kazi kwa bidii. Sasa funika hiyo hivyo. Turudi hapa kwenye sima. Tufanye maneno sasa, ona bwana. Sima ya jamii. Naona sasa. Sio ngumu kupika, ni kucheza. Niliwaambia upishi wa ugali ni kama kucheza brikicho, bantula. Sio ngumu. Kitu rahisi. Unapindua tena namna hiyo. Naleta bwana. Keusa keusa, unacheza na pindua tena bwana. Hivyo bwana. Leta bwana. Naona bwana. Very good. Haya, wacha sasa nyonye nyonye kidogo. Wakati na nyonya nyonya, kuna siri nataka nionyeshe hapa. Kuna siri nataka nionyeshe hapa na mzingatie. Hii siri nataka nionyeshe siri kabambe. Funika hii nyama sasa. Umeona? Kwa nini tunafanya namna hiyo? Inyonye moto. Inyonye moto kuanzia juu na ya chini. Kitu iive na ikuwe tamu na bora kabisa. Ukiweka kwa mdomo, mate na mwaika kumwaika kwa kweli. Haya, tuangalie mboga, tuangalie mboga. Mboga ndio hii. Naona mboga yetu ndio hii. Very good. Mulo, mulo, mulo. Nikwambia upishi bora ndio hii, ndio hii, ndio hii mboga, ndio hii nani, mboga, mboga. Ndio hii ya mboga, unaona eh? Isiive sana. Sasa tunatoka hapa sasa tunaenda kufunika. Funga hiyo moto kabisa. Rudi kwenye sima pale sasa. Cheza nayo nani? Cheza na sima bwana. Lete bwana. Lete sima kwa lete bwana. Ona bwana. Lete nani? Ona bwana, ona bwana. Darasa kitu. Geuza tena bwana. Tandaza sasa. Naona sasa. Wakati unatandaza sasa usikae hivyo wewe hai kama mtu wafifu. Tafuta kazi ingine nani. Hapa sio mambo ya kukaa, hapa si mahali pa wafifu. Tafuta kitu bwana. Tengeneza kama hata ni kachumbari, jikeep busy nayo. Unaona sasa?
Chukua nyanya pale, ona nani kwa upesi tena haraka mno, panda anza kukata bwana. Fanya kazi, kwa mtu wa kufanya kazi nyingi, mkurupuko wa kazi kwa wakati mmoja. Hapana mtu wa Naona sasa bwana tunakata nyanya hapa. Naona sasa ndio nyanya bwana, kachumbari. Hii mulo sasa itakuwa nuksi hatari bin maiti. Hii mulo itakuwa nuksi. Tumo nitambua na sinanga uwifu. Mbona hata leo bado Mwenyezi Mungu ametokelezea na ninawaonyesha tena recipe ya leo. Mimi ningependa sana kuona nyinyi kama masupporters wangu mnatenda kazi zaidi ya Engonga wa Guinea Bissau. Ni raha kwangu, nasikiaga mzuri sana. Ndio maanake mnaona sasa mimi ninazindua ma recipes na ninawapea kwa bure tu, siwalipisi. Nani hapa anaweza kusema ni mai mulipisha recipe? Hakuna. Mimi natoa tu recipe, nasema fuata recipe ndio hii tuligundua, si ni kweli? Ona sasa bwana, ona mulo, nitafungua pale, mtaona vile vitu ziko kabisa maalum. Chakula tu, chakula, chakula, kuleni nani, msijinyime. Biblia inasema Ecclesiastes chapter 9 verse 7. Eating is glorifying God. Kula ni kuleta utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kumbe anapenda afya yako iwe mzuri, ndio uweze ukakaa kueneza injili yake kama uko ubuheri wa afya. Shaitani ndio huwa kazi yake ni kuharibu na kuua, manake yeye anasikia na taumia roho na kuvunjika kwa kweli akiona unakula namna hii, kwa sababu hapendi yeye, furaha yake ni udhofike afya. Wacha toka tu sahii, endea nyama tutengeneze pan fried beef, endea nini maragwe, mumeona ona ena, endeni nyama sahi nani Endea maragwe sahi nani Endea unga mboga kamnyweso ya watoto. Mnaona sasa bwana, nawapenda, ndio maanake nawaletea hii channel bwana, ili iwakumbushe kila wakati mnastahili mkule nani tena kwa ubora na mjue kupika. Sasa tunaona kachumbari yetu ndio hii. Sasa ona, wacha kwanza nyonya nyonye tuongee. Sasa sikuambia kitu. Hichi kitabu kinajiita The Seven Habits of Highly Effective Teens. Ni kitabu cha miaka ya vijana ama watoto wako wakiwa na miaka kuanzia 13 kwenda juu, yani hao ndio tunawaita teenagers. Wanunulie hichi kitabu, hasa hii msimu ambaye mashule zimefungwa, itawaweza kuwafunza mambo mingi sana. Hawa watoto wa Kenya wanataka ni watoto wetu tu, ni kuweza kuwapatia ama kuwaelimisha waweze kupigana, kwa sababu hata hao pia wanapata changamoto fulani fulani katika maisha yao, na ukiweza kuwa empower kidogo, kuwafungua akili, wanaweza kuepukana na haya changamoto. Hivyo basi nakusihi wewe kama mzazi pale kwa nyumba, si ati mimi ndio nauza hizi, mimi ni kukusaidia, niko hapa tu kukusaidia. Tafutie teenagers wako hichi kitabu kimeandikwa na Sean Covey, kinajiita Seven Habits of Highly Effective Teens. Ni kitabu ambacho kimeandikwa kusaidia mtoto wako yule ako na miaka 13 kwenda juu. Wanapata pia changamoto, wasaidie kama mzazi. Kazi yako ni nini? Si kusaidia mtoto ili aweze kujiimarisha kimaisha, au sio? Endea hii kitabu pia, kula tena, endea nyama nani, ona ah. Endea maragwe nani ah. Pika ugali, ona mboga bwana, ona vitu nani ah. Vitu ni mingi. Wacha nirudi tena, narudi sasa hivi hapa tena sasa hivi. Nakuja bwana. Mwangalie paka asikule nyama eh. Mniangalilie, si ndio huyo mimi. Nimefika bwana. Sasa ona sasa ugali. Oh, nini? Ngoja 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 ngoja. Nataka kuonyesha kachumbari namna ya kuiunda. Ndio hii sasa, sembe ndio hii bwana. One tu na nini? One bwana. One vitu. Ona tu vitu. Mulo. Nani? Chakula ni dawa. Usijinyime. Kula utaangamia nani? Si vyema. Kula. Haya sasa ona bwana. Kuonja pia. Sasa ona. Ngoja nani? Wacha kwanza niwakatie kachumbari hapa.
Ngoja tu, ngoja tu nani, nakuja tu. Ndio. Kachumbari yetu sasa. Naona sasa pale. Kwa tena nyingine. Cheza cheza nayo tu. Na inatoa tu kachumbari. Kachumbari bila kitunguu sio kachumbari, hata mnaelewa. Naona sasa ndio hii bana imekuja, ona bwana, ona nani. Naona sasa eh? Ona bwana, ona bwana. Alafu sasa unafanya hii nini uchawi kidogo, unaona kwa umbali. Alafu sasa ngoja naja tu hapo nachanganya tu, nikufanya kuchanganya. Fanya kuchanganya, kuchanganya, unaona sasa? Bas. Iko tayari. Iko BA. Wacha nilete kijiko ya kugawa bwana. Ya kupima sasa kila mtu atapata bwana. Umeona sasa bwana hii maneno bwana. Nini nyingine imebaki? Ah, sasa. Tugeuze, tugeuze. Naona sasa zinaiva poa eh? Naona sasa pindua pindua. Naona sasa. Mimi nakurahisishia tu kazi. Unaona bwana. Naona nani? Wewe ingia tena hapa bwana upate ufuta kwa kweli. Naona nani? Kile sinakaa simeiva unang'atua. Naweka juu. Hii nafasi ni vyema ichukuliwe na huyu. Umeona? Wewe naye hebu njoo pande hii. Hapa katikati ningependa wewe baba. Kuja hapa kabisa. Naona sasa bwana. Wewe namna gani? Wewe jisunde hapa pia. Wewe kimbia namna hiyo. Pengine wewe hivyo. Wewe hapa namna gani? Sioni kiwa sawa kwa kweli. Hata mkinichoma siwawachi. Siwa. Basi. Ona tu. Ah. Ona nani? Naona sasa hapa maharagwe bwana, unaona? Ona tu toka endea nani ah. Very good. Ona bwana sasa bwana. Sembe bwana. Makofi nani? Mona bwana. Lete lete tena bwana, lete bwana. Kuma kofi tatu tatu nani? Ona bwana, ona bwana. Ona bwana. Sasa tunataka kutoa sima eh?
Nataka kutoa sima sai sai, jamii iweze kumanga. Nataka kutoa sima nani tena kwa upesi. Very good. Leta hii. Hii sinia yetu bwana. Nani toka bwana. Ona bwana. Ona tu. Tumezima tu. Kwa tuisembe bwana. Angusha hapo tu. Mwae maji. Weka mai. Pisha tu hapa tu. Mona tu. Leta hii. Namna hiyo. Tuko na maji hapa tulibakisha. Supu tu kidogo tu. Kwa maharagwe tu. Ona tu, ona tu nani. Very good. Alafu hapa, very good. Sasa tupatane saa hiyo ingine kwenye TikTok tukule, si ndio? Toka.